Tunatakiwa kwanza tupaze sauti zetu, tunadi tume huru ya uchaguzi, tunadi katiba mpya itakayotoa ama itakayozaa tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ni kitu muhimu katika maisha yetu. Tume huru ya uchaguzi itaweza kuleta viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Tunafahamu kuwa kwa sasa hatuna viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi, isipokuwa viongozi tulionao wanaotokana na ridhaa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wana wa Kisesa, ninaomba sana tuendelee kunadi katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Hilo la pili. Lakini la tatu, nije kwenu kina mama. Kina mama, sisi ndio wahanga. Tukizungumzia masuala ya maji, tukizungumzia masuala ya maji, tukizungumzia masuala ya afya, tukizungumzia masuala ya elimu, yanatugusa 100%. Masuala ya elimu yanatugusa kwa watoto wetu. Wanaenda mita nyingi sana kutafuta elimu, hawana uhakika na usalama wao wanapotoka nyumbani, wanapoelekea mashuleni. Hawana uhakika huo. Lakini vile vile tukizungumzia masuala ya afya, tunapoenda katika vituo vya afya hatupati huduma zinazostahiki. Tutakuta madaktari hakuna, madawa hakuna, na hata hao madaktari wakiwepo, basi vile vile tunatakiwa tulipie.
Kwa hiyo dawa yao kwenye kitongoji weka paka Chadema, akilia nyau, panya wote wako kwenye mashimo. Uongo kweli? Kwenye kijiji weka paka, kwenye udiwani weka paka, kwenye ubunge weka paka, kwenye urais weka paka. Tukafurushe mapanya nchini Tanzania. Panya sasa hivi ni mwisho wao. Uongo kweli? Tukilia tu nyau, hawana pa kujificha hawa paka, panya. Ndugu zangu, tubadilike. Natoa mifano hii kwa sababu najua kama wewe una mahindi yako ndani, ukitaka usalama unafuga paka, unafuga panya. Yaani wewe umelima mahindi, umeweka kwenye kihenge gala lako, ukitaka usalama mahindi yako unafuga paka, unafuga panya. Kwa sababu ukifuga panya utakuta hamna mahindi. Uongo kweli? Sasa kwa nini miaka yote tunafuga panya CCM? Kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka kwenye urais. Hawa lazima tuwaondoe. Wala hatuwapi sumu. Yaani dawa yao tunajiunga wote na Chadema, tunajiandikisha wote kupiga kura. Siku ya uchaguzi tunaenda kuchagua mbili mbili.